Habari gani mpenzi mtazamaji wa channel yetu hii ya 5 Media, mimi naitwa Uncle 5. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment katika YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Tuna story mbalimbali, update mbalimbali za kimichezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ule msimu wa ni kuwahi airport, ni kuibia mchezaji wako au nizame katika viunga vya Tanzania, nipige simu nimhamishe mchezaji wako kwenye hoteli. Ndio huu tumeshuhudia Dar es Salaam Young Africans wakiweza kumnyakua Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka ambaye ametoka katika klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa uhamisho wa bure, maana mkataba wake ulikuwa tayari umemalizika. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC Pyramid FC inayoshiriki ligi kuu kule Misri, Fiston Mayele amesema lolote linaweza kutokana na kuhusiana na uamuzi wa kujiunga na Simba katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025. Mayele alijiunga na Pyramid FC mwaka jana baada ya kucheza Yanga kwa mafanikio, ambapo msimu uliopita alisaidia kucheza fainali ya mashindano ya kimataifa kombe la shirikisho barani Afrika. Mshambuliaji huyo amekuwa akihusishwa kutakwa na Simba kwa ajili ya msimu ujao ili kuimarisha safu ya ushambuliaji katika msimu wa mwaka 2024 kuelekea 2025 ili awe sehemu ya wana kikosi wa wekundu wa Msimbazi. Akizungumza siku ambao walipomtembelea katika kambi nchini Misri Simba alipokuwa akicheza dhidi ya Al Ahly katika mechi ya marudiano ya hatua robo fainali michuano hiyo ya mabingwa, Mayele alisema mpira ni kazi yake na muda utakapofika kila kitu kitakuwa wazi na anaweza kaonekana akiwa na uzi wa Simba. Kwa kweli tumuombe Mungu tumalize msimu na inshallah sasa hivi msimu tayari umeshamalizika. Aliendelea na mnukuu, anasema kwamba chochote kinawezekana. Alisema kifupi mshambuliaji huyo wa zamani wa mabingwa watetezi wa ligi kuu hapa nchini Tanzania, yani hapa tunazungumzia Dar es Salaam Young Africans. Mkongamani huyu alisema amefanikiwa kuitazama Simba katika mashindano ya kimataifa na kuiona ingekuwa vyema kama ingekuwa na mshambuliaji ambaye angefanya vizuri. Pia alienda mbali akasema katika mashindano makubwa safu ya ushambuliaji ndio huamua matokeo, kwa sababu michezo hiyo ni ya kutumia nafasi, kila nafasi inayopatikana. Ye pia binafsi alijiongelea na kusema kwamba mimi kama mchezaji naliangalia mechi ya kwanza Tanzania wenzangu waliopambana kwa jasho na damu. Siongei kwa sababu mimi ni mshambuliaji, bali kwa kuwa nimeangalia mchezo wa kimataifa kati ya Simba pamoja na Al Ahly katika mchezo wa kwanza siku ile, makali kama ulivyoona, makali yalikuwa ni makubwa sana. Simba wangeweza kupata ushindi na kuweza kuibuka na ushindi, na mechi ile ya mkondo wa pili ingekuwa nyepesi. Alienda mbali akasema kwamba Al Ahly ya msimu ule miaka miwili mitatu nyuma sio kama Al Ahly ya sasa hivi, maana kila kitu kimebadilika, wachezaji bado ni wale wale, kilichobadilika tu ni kocha pamoja na mitazamo na focus, maana wachezaji nao huwa wanachoka. Pia aliendelea kusema kwamba Simba na watu ambao wangeweza kuamua matokeo, Clatous Chota Chama, Triple C, Mwamba Lusaka, na akiendelea kuwataja wengine. Kutokana na safu yake ya ushambuliaji kutofanya vyema, kocha mkuu ambaye alikuwepo kwa kipindi hicho Abdelhak Benchikha alilazimika kutumia siku 5 baada ya mechi ya mkondo wa kwanza ya robo fainali kuwaona mastaika wake kwa ajili ya kwenda kuwanyosha dozi Al Ahly, jambo ambalo halikuzaa matunda. Katika uboreshaji wa safu ya ushambuliaji ya Simba wakati wa dirisha dogo iliwasajili watu kama vile kina Fred Michael pamoja na Pa Omar Jobe ambao bado hawajaonyesha makali kama alivyotarajiwa na wapenzi mashabiki wa klabu ya soka ya Simba. Simba ipo na matumaini bao makibao inaweza kutoa taji msimu ujao wa ligi kuu NBC Premier League inayoshikiliwa na tani zao Yanga, huku pia ikiwa tayari Kamerigado kwa ajili ya kombe la shirikisho kuweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa awali huko nyuma. Haya yote kuhusiana na habari za nani nikufanyie nini, nikununue kwa bei gani, zote hizi utazipata kupitia channel yetu hii ya 5 Media. Unachotakiwa ni kwenda hapo alipoandika subscribe, kisha bonyeza hiyo alama ya kengele ili uweze kupata notification na update mbalimbali kupitia YouTube channel yetu hii ya 5 Media. Bye, mpaka wakati mwingine nitakapokuletea makala nzuri zaidi za.